Tuondoke. Nimesema tuondoke.
Una shida gani wewe?
Tuondoke.
Wewe kuna nini hapa jamani?
Dada, kama kutulia. Huyu ni mume wangu mimi. Zile chupa umeziona, nitakumalizia mwilini mwako. Amka tuondoke nimesema.
Baby.
Siongee na wewe. Amka tuondoke.
Mimi simjui huyu.
Huyo ni daktari au ni nesi?
Inuka tuondoke. Siongee mara mbili, amka tuondoke. Amka.
Wewe. Usicheke na wote. Ulinde wangu moyo.
Somba somba. Hivi unajua mimi sina wivu? Kumbuka mimi ni mkeo. Mimi mwenyewe na wivu, sina moyo wa chuma somba somba. Nitakuja kufanya kitu kibaya haki ya Mungu.
Oya masela, watu wanajilasi, tukijipata mnajilasi.
Tuondoke huko.
Amumu. Wewe Amumu wewe. Hey. Jamani Amumu nalala nini na hili jua lote? Amumu.
Ya jamani.
Hebu toka nje bana we.
Hey.
Mambo vipi ndugu yangu? Uko poa? Yaani hapo ulivyoniona hivi mimi wa moto saizi. Unashughulika nini huko?
Kawaida hiyo.
Na kujua. Sasa sikiliza. Hapa udugu mimi nasambaza sare za vijola. Hizi sare za vijola. Sio unamjua yule mdogo wangu mimi cha upepo. Anaolewa, kashapata bwana mahali tushachukua. Shughuli kesho kutwa. Kwa hiyo hapa mimi na vijola hivi hapa nasambaza. Hichi hapa 12,000 chenye mtandio. Hichi hapa 10,000 hakina mtandio. Chagua shoga yangu, nazika unasafirisha.
Haya makubwa. Ah, si mambo ya kike haya.
Mambo ya kike wapi? Utavaa sare au niondoke zangu?
Niandike.
Nikuandike cha shilingi ngapi?
Cha 10,000 tu. Ah.
Mumu eh. Cha 10,000 eh? Ah, cha 10,000 ni cha hapa.
Ningetunga nipe hivyo ndio maajabu zero tantalila nyingi tu.
Ah, maajabu mimi shughuli yangu sio ya kitoto. Mimi sio shughuli tu, hadi msiba wangu mimi mwenyewe, msiba wangu wenyewe kuingia wapambe.
So na tantalila nyingi afu maajabu zero siku hiyo.
Msiba bila kadi uingii. Angalia hicho. So unaona kazi hiyo? Hey, kina Mariam Saula wote wako huko kwenye daftari.
Wewe usiniambie. Nzuri.
Umekipenda eh?
Na ninavyokujua wewe.
Hey. Na ninafunga mtaa, anakwambia shughuli ya mdogo wangu naivalia kibwebwe, anakwambia mimi ndo babu harusi, mimi ndo wewe sijui mama harusi, mimi ndo mtu harusi. Yaani sitaki kuingiliwa na mtu yoyote, siku yenyewe ni humu tu. Yaani siku yenyewe. Sasa sikiliza.
Makubwa.
Hapa jina lako nishakuandika. Hapa naenda kule hivi chini, nikachukua hela yangu. Nimetoka kule kuna Mariam Saula kule bondeni. Mariam Saula kashachukua kila kitu. Sasa tukutane huko kwenye shughuli, au sio? Wewe niendelee.
Nayaweza.
Hebu achana na mimi mshikaji wangu. Hivi wewe una shida gani wewe? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Unajua toka tulipokuwa bana kuangalia tu. Unajifanya unanifuatilia kama unanijua sana. Unatoka nje ya makubaliano, si ndio? Eh? Umesahau kwamba tulikubaliana tukikutana sehemu za starehe kila mtu afanye mambo yake. Usiniletee utoto. Usiniletee uchizi mshikaji wangu. Mimi mwenyewe chizi. Umenizalisha lodi na kuangalia tu. Oya, fanya mambo yako nifanye mambo yangu. Tutajuana nyumbani.
Somba Somba, sikiza nikwambie, wewe ni mume wangu. Naweza kuvumilia vitu ambavyo sivioni. Hivi bado naviona siwezi kuvumilia. Mimi na wivu, kumbuka, wewe ni mume wangu bwana, usinifanyie mambo kama haya.
Mimi mwenyewe nina wivu. Wewe usijichetue. Usijichetue Mariamu, usijichetue. Tena nakuangalia. Nakuangalia Mariamu, umenizalisha lodi kule. Umenizalisha mbele za watu Mariamu. Oya, nisikilize, usijifanye na wivu sana. Uwafu una wivu wa kitoto, yani wivu wa kitoto mshikaji wangu. Mbona hujielewi wewe? Tumekubaliana tukiwa nyumbani tuoneshane wivu usiku. Ila tuko mchana tupo kwenye mitikasi. Haya, umeniondoshia kunguru wangu. Tunaishije sasa? Tunaishije? Ndege wangu kaondoka. Ndege wangu alikuwa na pesa, kaniahidi vitu kibao. Haya, umeniondoshea. Tunaishije? Nipe hela. Nipe hela, nipe hela ndio unavyotaka. Wewe nisikilize. Naongea kwa mara ya mwisho. Kuanzia muda huu, narudia tena. Kuanzia muda huu, fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Tusijuane kwa kitu chochote kile mshikaji wangu. Kisha kuona wewe mwisho wa siku utanisababishia matatizo. Utaniharibia mipango yangu mingi. Kuna mademu nimepata kutoka Oman. Inatakiwa tujenge, tumesha kupanga tu. Usinitolee macho kama unakufa. Sura kaa chini.
Siwezi kukuacha Somba Somba, mimi nina mimba yako. Unapoenda wewe na mimi ndio nitaenda. Mguu mosi mguu pili, siendi popote.
Wewe umesemaje?
Ulivyosikia.
Una mimba yangu. Yaani wewe una mimba yangu mimi? Yaani wewe Mariamu una mimba yangu mimi? Mimi? Ah, sio kweli. Dunia yenyewe itashangaa. Yaani unashindwa kumwambia James Lama yule bwana wako sijui wa Oman, uje uniambie mimi. Mama, namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Jaribu, jaribu siku nyingine.
Haijalishi. Kumbuka hichi ni kizazi ni cha kwako wewe. Nilikupa wewe Somba Somba. Oh, malaya nitafanya pengine pote. Mimi kumbuka natumia kinga Somba Somba. Natumia kinga. Mimi na wewe, huyu ni mtoto wako. Siendi popote, tulee mimba.
Haya sawa, si mimba yangu, nipe niondoke nayo. Nipe tena mfuko huu hapa mkubwa, niwekee niondoke nayo. Mpumbafu wewe. Usiletee habari zako za kitoto, fala wewe. Nzuri. Nzuri.
Somba Somba, wala mtoto kashaanza kucheza Somba Somba. Somba Somba usiniache. Somba Somba tunaondoka.
Kwa nini uko hapa? Ushakuwa mwali, utakiwa ujiandae kwa ajili ya ndoa.
Najua, ila siwezi kukaa mbali na wewe.
Itabidi ukae mbali na mimi. Unatakiwa kubaliana na hali halisi.
Najua, ila naomba nikupe zawadi. Nakuomba hiyo zawadi nimekupatia kama ishara ya upendo wangu kwako. Utapoiona hiyo zawadi, uwe unanikumbuka, kwa kuwa nakupenda sana.
Nataka nikupe mara ya mwisho. Di, nakupenda sana. Yaani nashindwa kujizuia. Naomba usiniache nitapokuhitaji.
Ina maana unanipita unioni au? Sikiliza. Hapa hivi najua wewe ni DX. Hatuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Hapa nina vijola. Sawa? Hivi vijola mimi na shughuli. Kwa hiyo nakusanya hela ya vijola hivi. Kwa hiyo kama unataka kijola hapa chenye hichi hapa ambacho kina mtandio ni shilingi 10,000. Hichi chenye mtandio 12,000. Kwa hiyo sema nikuandike kipi?
Mbona ghafla tena hata wiki?
Ghafla nini unataka uolewe wewe? Wewe ndio unataka uolewe wewe bi harusi. Mimi nimeamua kufanya ghafla ghafla kwa sababu nawajua walimwengu hamna dogo. Mnaweza mkaanza kumtilia mikandiko huko, mdogo wangu akaanza kutoka mapunye, akaanza kupata mazuruba. Mimi sikutaka hayo mambo yote. Ndio maana nafanya siri siri, nimefanya kimya kimya. Kijeshi haya niambie nikuandike cha shilingi ngapi?
Niandike naye tini hapo cha 10,000 bebi wangu.
Wewe usiniletee kisura mapenzi hapa. Hapa hii ni shughuli, hii kazi. Na kuandika hapo nalipa mwenyewe. Tushaachana, yani wewe ni DX. Vipi yule bwanako wa bodaboda bado uko naye?
Umeanza na tini.
Na wajua wale mabwana kwa kuingia chini ya malori. Ngajua aisha dondoka kwenye malori bwana wako. Haya, angalia sasa cha 10,000 ndio hiki. Umeona shughuli hiyo?
Mbona nani limepauka ya?
Imepauka nini? Wewe sare ya kwako iko wapi? Sikiliza. Mimi hapa nimeshakuandika hiki cha 10,000 na ulipe hii hela.
Ila bebi tunanilipia eh?
Nani akulipie? Tushaachana. Uliposema wa nini? Wenzako wameniweka ndani wananiliwaza.
Virusi vya ukimwi ni kidudu kinachoshambulia seli nyeupe katika mwili wako. Ili kuishinda hii hali, lazima ule kwa wakati. Lazima uondokane na msongo wa mawazo wote katika mwili wako. Lazima utenge muda mwingi kwa ajili ya mazoezi. Kila kitu kinachotokea katika maisha yako kinatokea kwa sababu. Kinachotakiwa baada ya sababu kutokea ni wewe kuishi ndani ya hiyo sababu. Kilikuu, jamii yetu kubwa imezungukwa na hao wagonjwa waathirika wa ukimwi, na wengi wanaokubaliana na matokeo wanaishi ndani ya muda mrefu sana, na wanaishi wakiamini kwamba kuna kesho. Tena nikuhakikishie, kama utafata vizuri ushauri ninaokupa, unaweza kuishi maisha mengi kuliko yule ambaye hajaathirika. Ni kwa sababu wewe utakubali hali halisi. Ukiishi kwenye hali halisi, basi hali halisi inakubaliana na wewe. Nikuombe tu, achana na msongo wa mawazo. Kubali, jikubali, ishi. Ukiishi baada ya kujikubali, basi utaishi ndani ya muda mrefu sana katika maisha yako. Virusi vya ukimwi vikishakuja katika maisha yako, njia pekee ya kukabiliana na virusi vya ukimwi ni kuukubali ugonjwa katika maisha yako na kuuishi. Lakini pia ni kusii, wewe unaweza kuwa balozi mzuri sana kwa wengine. Kikubwa, hautakiwi kwenda kueneza ugonjwa, bali unatakiwa kwenda kuwa mshauri mzuri sana kwa wengine ili wasiingie katika ugonjwa ambao wewe tayari umeupata. Kilikuu, kuna maisha baada ya kila kitu kutokea.
Hizi simu zinaita mama la mama zinaita, siku hizi simu zinaita mama la mama zinaita, nasema simu zinaita.
Butua. Dada anahitaji kuonana na wewe.
Sawa, Basi wacha nikajiandae, ninyuke, nipendeze, ning'ae ng'ae, ili nikionana naye iwe omae. Uwe zombi aujui. Ngoja,
Usipoteze fursa kwa wakati sahihi. Huu ndo wakati wako. Unatakiwa ukaitumie vizuri fursa.
I got you.